Inna man allamaka harfan wahida inshaa baa wa inshaa a'taq wa inshaa astaraq. Maneno wanazuoni, aliyekufundisha harufu moja tu, anasema maneno yanaweza kuwa ya Abu Hanifa au Imamu Shafi rahmatullah ta'ala alayhi. Anasema aliyekufundisha harufu moja tu akitaka anaweza akakuuza, na akitaka anaweza kaendelea kukufanya wewe mtumwa, anaweza vile vile akakuachia huru. Yote matatu anaweza akafanya, ima kuuze au akuachie huru au aendelee kufanya mtumwa, kwa sababu ya utukufu wa kufundisha harufu moja. Sasa mtu kahifadhisha msahafu mzima juzuu 30, alafu mwalimu ule wala tazamu wale watu hawamgeukii. Hapa tunakosea kidogo, hapa tunakosea. Lazima tuangalie namna gani ya waalimu waliofanya kazi kama hii ya kutufanyia watoto kuwa vile. Maana ukikiona kitu kiko kama vile kimetengenezwa. Hata mashindano tunaona mazuri haya. Mashindano yote yamekuwa mazuri, wakina mama wengi, wakina baba wengi, watu wengi wamehudhuria, vyombo vya habari, mashekhe wamekuja, mgeni rasmi tunaye, hata mimi mufti nimekuja. Ni kwa sababu kuna mtu ana uhodari mkubwa kusimamia, naye ni mama yetu, Mama Aisha Sururu. Sio mambo hayaji tu hivi hivi, ni mambo yanatengenezwa. Kwa hiyo vijana wetu wanatengenezwa, lazima tuangalie vizuri. Dakika zangu zilikuwa ni 5, lakini nimepitisha kidogo, 5 labda 7 hivi. Mengine tutayazungumza katika hafalati nyingine zijazo, lakini wasia wangu mkubwa ni huo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie khair. Kuna jambo alisema Sheikh wa mkoa, atakuja kulisema baadaye, na huu ni wakati wa mgeni rasmi wa kuja kuzungumza. Atakuja atakayekuja kumsimamisha. Amekataa nisimsimamishe kwa sababu anaona mimi ni mufti wake, mimi kumsimamisha yeye ni tabu. Nini ni adabu? Wala adabu malun wastimaluhu kamal. Ni mtu anajitambua kwamba adabu ni mali na kuitumia adabu ndio ukamilifu wa mwanadamu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikushukuru sana kwa niaba ya hadhira Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa kilma yako munasab katika hadhara hii.